Pembeni yangu kama unavyojionea ndiyo machinjio ya sasa ya Vingunguti. Lakini nini ambacho serikali ya awamu ya tano imefanya katika kuhakikisha kwamba machinjio haya yanaboreshwa? Tazama upande wangu wa kulia, jengo hili si godown. Hili ni machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Mkandarasi namba 1 Tanzania, Shirika la Nyumba la Taifa, ndiye ambaye anatekeleza mradi huu ulioanza tangu mwaka 2019 na hivi punde unakwenda kukamilika. Itakuwa ni machinjio ya kisasa ambayo inachinja ng'ombe, inachinja mbuzi na kondoo. Hizi ni jitihada za serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba Tanzania inatoa nyama bora kwenda Afrika Mashariki, lakini vile vile kwenda duniani kote, ambapo nyama inachinjwa katika ubora unaotakikana, na ndio maana inaitwa machinjio ya kisasa Vingunguti. Katika kutekeleza mradi huu, ajira zimepatikana kwa jinsia zote, kama ambavyo unawaona wafanyakazi wakiwa wanaendelea na utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Wapo akina mama, lakini pia wapo akina baba. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba mradi wa machinjio ya kisasa Vingunguti umetoa fursa pia ya ajira kwa wakazi wa maeneo jirani na machinjio haya.
Naitwa Amani Ismaili, natokea Vingunguti. Mimi mkazi wa mitaa hii ya Vingunguti. Tunamshukuru sana Rais wetu Magufuli kutupa ajira kama hivi. Vijana vidogodogo tunakuja kupata kazi hapa, tunapata ajira na hela nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa kwa jambo hili hapa tunashukuru Shirika la Nyumba ya Taifa kutupa ajira vijana, kushughulika asubuhi mpaka jioni kupata hela nzuri kabisa ya kutukizi mahitaji yetu pamoja sisi pamoja na wenetu. Mimi hapa niko hapa kama kwenye kupakia pakia kokoto ili zege likamilike liwe zuri la ubora zaidi.
Mimi naitwa Habiba Kinyogoli, natokea Vingunguti, mtaa Mtambani. Nashukuru Shirika la Nyumba ya Taifa kwa kutupatia ajira, angalau tunapata riziki na familia yetu, na kama unavyoona hivi shughuli zetu na wenzangu na wanawake wenzangu wa zege.
Na sasa niko ndani ya machinjio ya kisasa. Kama unavyoona, mashine tayari zimekwisha fungwa tayari kabisa kwa kuanza utekelezaji wa uchinjaji katika machinjio hii ya Vingunguti. Mkandarasi namba 1 Shirika la Nyumba la Taifa ndiye anayetekeleza mradi huu wa machinjio ya kisasa hapa Vingunguti. Tunaposema tunajenga taifa letu, tunamaanisha.